Niombe sasa kumkaribisha Sheikh wa Ahmadiyya atuongoze kwa sala kuyakamilisha hayo.
Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, fa a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghairil maghdubi 'alayhim waladdallin. Amin. Ewe Allah, ewe Rahman, ewe mwingi wa rehma, ambaye ndani ya sifa yako hii ulituumbia kila aina ya neema tangu enzi na enzi, ili tuweze sote kunufaika nazo bila ya kubaguana. Ewe Allah, ewe Rahim, ewe mwingi wa ukarimu, ambapo ndani ya sifa yako hii unatulipa kila juhudi tuifanyayo bila ya kutudhulumu. Ewe Allah, ewe Khaliqu kulli shay'in, ewe muumbaji wa kila kitu, utufanye viumbe wako wakiwemo viongozi wetu, tuziige sifa zako hizi ili kila kiumbe chako kiweze kunufaika na neema zako hizi ambazo hukuzifanyia uchoyo wa aina yoyote ile, bali uliagiza kwamba kusiwe na ubaguzi wala uchoyo wala ubinafsi katika kuzigawa neema zako zote hizi. Ewe Mwenyezi Mungu, ndani ya sura yako hii tukufu ambayo ulituagiza tuisome katika kila raka ya swala, umeanza kwa kujitambulisha kwamba wewe ni Mola wa walimwengu wote, ambapo tunapata somo kwamba maadamu wewe ndiye uliyetuumba sisi sote, basi yule ambaye anayedai kukupenda wewe au yule anayekupenda wewe hawezi akavichukia viumbe vyako, bali atavipenda pia viumbe vyako. Na kwa msingi huu amani itaweza kudumu kutokana na upendo huu, kwamba watu wakupende wewe na wapende vile vyote ulivyoviumba. Ee Mwenyezi Mungu, wabariki viongozi wetu wakiwemo maraisi, viongozi wote waliopita ambao walijitahidi sana kustawisha amani na upendo miongoni mwa raia zao, na hali kadhalika kiongozi tuliye naye sasa hivi ambaye anajitahidi naye sana mno katika kustawisha imani ya kiuchumi na uadilifu na kuwapenda wanyonge na kuwasaidia wanyonge. Mbariki sana rais wetu Dr. John Pombe Magufuli na uongozi wake wote na Watanzania wote, utujalie tuendelee kuwa kisiwa cha amani katika misingi ya upendo bila unafiki ndani yake. Amin thumma amin.
Makofi na vigelegele vingi sana kwa sala hiyo nzuri. Ni hakika leo kila mmoja atakaporudi nyumbani atakuwa na amani. Hata zile nyumba ambazo huwa wanapigana kila siku leo hamna hiyo kitu. Makofi na vigelegele kwao. Nimkaribishe sasa Baba Askofu Sehaba wa Anglikana kwa mada ya tatu. Baba Askofu, karibu sana. Tumkaribishe Baba Askofu kwa makofi na vigelegele vingi sana.
Nianze kwa kuwafundisha salamu ambayo tutaitumia sasa katika mada yangu hii, nikisema dini mbalimbali wote mwitikie upendo na amani. Nikisema upendo na amani, mtasema dini mbalimbali. Dini mbalimbali. Dini mbalimbali. Upendo na amani. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Nimetambulishwa, naitwa Godfrey Sehaba, askofu wa kanisa la Anglikana Dayosisi ya Morogoro. Nitazungumza juu ya mada inayohusu migogoro katika jamii. Jamii yetu ina migogoro mbalimbali, na migogoro ni jambo linaloondoa amani na kuhatarisha amani katika familia na katika nchi yetu ya Tanzania. Nianze kwa kusema kwamba mkoa wetu wa Morogoro ni mkoa wa pili kwa ukubwa hapa nchini, ukitanguliwa na mkoa wa Tabora. Mkoa wetu una ukubwa wa kilomita za mraba zipatazo 73,039, karibu sawa na 8% ya eneo lote la Tanzania bara. Kutokana na ukubwa wa eneo letu na kuwa na hali ya hewa nzuri na mvua za kutosha katika maeneo mengi, vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ametujalia sisi wanadamu na hasa sisi watu wa mkoa wa Morogoro kuwa navyo ni zawadi. Tunapaswa kuvitumia vitu hivi kwa kumpendeza Mungu. Kwa hiyo amani ni kitu muhimu sana kwa maisha yetu tunayemtegemea Mungu, tunayemtambua Mungu kwamba ndiye muumba wa vyote na ndiye aliyetuumba sisi sote. Zungumze juu ya umuhimu wa amani kwa ufupi. Katika maisha ya kila siku ya mwanadamu aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu kwa mfano wake, amani inahitajika. Nchi kwa mapana yake, kwa watawala na watawaliwa, au kwa viongozi wa jamii inayoongozwa, amani inahitajika. Jamii inahitaji amani katika shughuli za ujasiriamali, shughuli za kilimo, shughuli za ufugaji, hata shughuli za ibada. Kunahitajika amani ili watu wawe na uhuru katika kuabudu. Kwa hiyo tunaona umuhimu wa amani katika maisha yetu ya kila siku. Kwa sisi tunaomwamini Mungu na kusoma maneno yake katika vitabu vitakatifu, twatambua asili ya amani ni Mungu, naye anatuhimiza kuishi na kuidumisha amani, akisema, amani yangu nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Nchi yetu tangu enzi za waasisi wetu imekuwa kisiwa cha amani, na wametuachia amani. Ili amani iendelee kuwepo, ni muhimu kila mtu kutenda haki, maana haki huinua taifa. Sisi kama viongozi wa dini mbalimbali pamoja na ninyi waumini wetu wote, tunapaswa kuhubiri upendo na amani kama tunavyoaswa na maandiko matakatifu yasemayo, pendo halimfanyi jirani neno baya, basi pendo ndilo utimilifu wa sheria. Kwa hiyo katika maisha yetu ya kila siku, tukimjua Mungu, tukamwabudu kwa mioyo iliyo na unyenyekevu Tukipendana jamii nzima bila kubaguana, bila kudharauliana, bila kuwa na chuki miongoni mwetu, bila kuwa na visasi, amani itatawala. Migogoro katika jamii. Maisha ya mwanadamu aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu ni maisha ya kumtukuza na kumwabudu Mungu, lakini yule mwovu shetani siku zote humtumia mwanadamu kutenda maovu. Adui huyu ndiye humtenga mwanadamu na uso wa Mungu, lakini pia humtenga mwanadamu na mwanadamu mwenzake. Jamii zetu zimekuwa na migogoro mingi katika maisha ya kifamilia, maisha ya ndoa, maisha ya utafutaji riziki maeneo mbalimbali, hususan maeneo ya mijini na vijijini. Watu naishi kwa mashaka. Shetani anatesa watu hata kufikia watu wazima kubaka watoto wadogo, ujambazi wa kutumia silaha, kuua albino, kuua vikongwe, machafuko miongoni mwa jamii, kugombea mali, kugombea ardhi na kadhalika. Haya ni matokeo ya kutokuwa na hofu ya Mungu. Jamii inaishi kwa hofu kubwa, inaishi kwa wasiwasi. Tunapaswa kukumbuka kuwa Mungu wetu si Mungu wa machafuko, bali ni Mungu wa amani. Tumwamini yeye, tumche, tumwabudu, tuache uovu. Yeye ni Mungu wa amani. Migogoro ya ardhi. Nianze kwa kupongeza kwa viongozi wetu katika mkoa wetu wa Morogoro, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Mheshimiwa wakuu wa wilaya katika maeneo husika ambao wamevalia njuga jambo hili kukomesha migogoro ya ardhi iliyotapakaa katika maeneo mengi katika mkoa wetu. Shukuru hata viongozi wa serikali kuu, viongozi wa kitaifa nao wamejikita katika jambo hili kuhakikisha kwamba migogoro inaondoka. Migogoro mingi kwa sasa katika nchi yetu, hasa mkoa wetu wa Morogoro, inahusu ardhi. Ni jukumu la vyombo vyenye mamlaka katika taifa letu kutoa elimu kwa jamii kuhusu sera ya ardhi ya taifa ya mwaka 1995. Jamii ikielimika juu ya sheria, kwa sehemu kubwa tutapunguza sana migogoro. Sera ya ardhi ya taifa ya mwaka 1995 inalenga kugawa ardhi bila upendeleo. Aidha, inalenga kumpa mtu haki ya kutumia ardhi, kuhakikisha kuwa ardhi inatumika kwa njia zitakazoboresha maisha ya kila mtu na kadhalika. Serikali inaweza kutumia asasi zisizo za kiserikali, mashirika ya dini na vikundi vya kijamii kutoa elimu juu ya sheria za ardhi namba 4 ya mwaka 1999, pia sheria ya ardhi ya vijiji namba 5 ya mwaka 1999. Wananchi wakijengewa uwezo wa kujua sheria na viongozi wa dini tukachukua jukumu letu la kuwajenga watu kiroho wakawa na hofu ya Mungu, hataweza kutenda maovu na migogoro itakwisha. Nchi itakuwa na amani, mkoa wetu wa Morogoro utakuwa na amani, jamii zetu zitakuwa na amani tele, na Mungu kwa ajili ya amani ya nchi yetu, ya mkoa wetu atatukuzwa. Migogoro mingi katika jamii huacha madhara makubwa kwa watu wasiohusika, hasa wanawake na watoto na walemavu. Migogoro katika jamii inatafsiriwa kuwa ni hali ya kutoelewana na kutofautiana kimaslahi baina ya pande mbili au zaidi zinazohusika. Migogoro ardhi hali kadhalika ni hali ya kutofautiana na kutoelewana kwa wanajamii juu ya matumizi, umiliki na usimamizi wa ardhi yenyewe au rasilimali zilizopo katika ardhi. Migogoro ina madhara makubwa. Migogoro ya ardhi, siku zote matokeo ya migogoro wowote ni madhara ya aina fulani katika jamii. Madhara hayo yanaweza kuwa ya kijamii, kiuchumi na hata kugharimu maisha ya watu. Migogoro inasababisha uhasama, chuki, Na migawanyiko katika jamii na swala la ulipizaji kisasi. Migogoro inasababisha majeraha ya roho na mwili. Mara nyingine migogoro inasababisha kupoteza uhai wa binadamu na mali, kama ilivyotokea katika baadhi ya maeneo katika mkoa wetu, kama vile mifugo mingi kuuawa kikatili sana, mazao mashambani kuharibiwa kabisa na mifugo, makazi ya watu wasio na hatia kuchomwa moto. Hayo ni madhara yanayosababishwa na migogoro, na katika mkoa wetu wa Morogoro hayo mambo yametukia na tumeyashuhudia. Migogoro inasababisha kupungua kwa uzalishaji mali, kwani watu wanatumia muda mwingi kwenye migogoro, wanakosa muda wa kufanya kazi zinazowasaidia kupata kipato na maendeleo. Migogoro inasababisha kupotea kwa amani katika jamii na watu kuishi kwa hofu kubwa na kuendelea kuwa duni na kuendelea kuwa masikini. Kamati ya Amani mkoa wa Morogoro tunatoa mwito kwa waumini wa dini zote kujenga imani na kumtegemea Mungu, na kufanya hivyo sote tutakuwa na hofu ya Mungu. Tujitenge mbali na maovu, watu waishi na kuheshimiana, tuwe watu wa ibada, tumuombe Mungu kuwa na amani katika nchi yetu, tuombee mkoa wetu pia kuwa na amani. Mungu atujalie kukomesha kabisa migogoro ambayo inazunguka sehemu mbalimbali katika mikoa yetu. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ubariki mkoa wetu wa Morogoro. Mungu mbariki mkuu wa mkoa na wakuu wa wilaya na viongozi wote, na Mungu abariki umoja huu wa viongozi wa dini. Tushikamane ili umoja huu uwe chanzo cha kuleta amani katika mkoa wetu. Mungu awabariki sana.
Tunashukuru Baba Askofu Seba kwa maneno hayo mazuri na maneno matamu yanayotufundisha juu ya migogoro. Kila mtu ametambua migogoro ya ardhi, migogoro ya wakulima, wafugaji, migogoro katika familia, sehemu za biashara na kila mahali. Kwa maneno haya Baba Askofu, maana yake migogoro hiyo ishindwe na ilegee na isirudie tena. Makofi na vigelegele kwake. Niwakaribishe sasa wanakwaya wa TAG kutoka kule kwa Baba Askofu Mtokambali wafike. Naona wameingia, naona mpitilize moja kwa moja, mtupe kile ambacho mmekitayarisha. Uzuri wenyewe tunakwenda na dakika, mkichelewa sana nitawaambia wengine waingie. Naomba mfanye haraka haraka. TAG. Sogeni pale mbele. Sogeni mbele kabisa ya jukwaa, jukwaa kubwa wawaone vizuri.
Baba, tunakuomba amani hii uliyotupa iendelee kutawala Tanzania. Tunawaleta viongozi wetu wa serikali ya Tanzania, Bwana uwalinde na kuwatunza. Tunawaleta na viongozi wa kidini Tanzania, Bwana amani yako iwatawale.
Wewe Baba umetulinda, wewe Baba umetuponya, tunaweza kwenda popote, tunaishi kwa kusameheana. Wewe ni mwema, jina lako litukuzwe, umetupa amani. Nchi nyingine wala nchi nyingine hawawezi kukuabudu, lakini sisi tunayo amani, tunaweza kukuabudu hata leo. Tumekaa kabila mbalimbali. Utukufu twakurudishia, utukufu twakurudishia, utukufu, utukufu, heshima, shukrani kwa amani uliyotupa, utukufu, utukufu, heshima, shukrani, utukufu.
Makofi na vigelegele kwao tena. Walipokuwa wanaimba nikadhani wanakwaya wengine wangewaunga mkono. Nilipoona kimya nikatambua mziki huu mzito hawauwezi. Makofi na vigelegele kwa TAG. Naomba nimkaribishe sasa Mhashamu Baba Askofu Telesfori Mkude kwa ajili ya sala ya kuombea na kukamilisha haya yaliyopita. Askofu, karibu.
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, sisi tunakiri Ni kutokana na upendo wako umetukusanya hapa, upendo ambao haukomi. Ulianza kwanza kwa upendo huo kuandaa dunia hii, ulimwengu huu, kabla kumuumba mwanadamu ili avitawale vyote, akifuatia sera yako, maelekezo yako, agizo lako ambalo daima linadumisha upendo na upendo hudumisha amani. Tunakuomba upokee shukrani zetu kutuleta pamoja, tuweze kuwa na jukwaa ambalo sisi tuliokuwa na mawazo, imani, itikadi tofauti tuweze kukutana, tuweze kuongea kwa pamoja, tuweze kuelekezana mambo mbalimbali, na kwa namna hiyo kutafuta yale ambayo hutuunganisha sisi, tena sisi na serikali yetu, sisi na mazingira yetu, sisi na wengine ambao japo wametuondoka hawapo katika dunia hii ya sasa, wametangulia mbele yako, mbele ya haki, lakini walituanzia misingi mizuri, iwe ya kisiasa, ya kiuchumi, lakini hasa hasa amani. Mguse kila mmoja wetu aweze kuonja amani hii na aweze kudumisha amani hii yeye mwenyewe ndani mwake, katika familia yake, kaya yake, na katika eneo lolote, hususani kwa nchi nzima Tanzania. Sisi si kisiwa. Tunaomba tujalie kuwa na mahusiano mazuri yenye upendo, yenye tija na nchi jirani, tuweze kupata kutoka kwao yaliyo mema, wachukue kutoka kwetu yaliyo mema. Tusiwe kwamba chombo cha wengine wawekezaji kututumia sisi kwa faida zao na kutuacha katika hali duni. Tunakuomba tulete karibu zaidi sisi na viongozi wetu wa nchi, ili wanaoyapanga tuweze kushiriki, sio katika ngazi tu ya yanapoharibika au kwamba kuzima moto, lakini tuweze kutoa mawazo hata kabla sheria hazijatungwa, tuweze kutoa mawazo yetu kabla yaweze kujadiliwa panapohusika au bunge, na kwa namna utekelezaji utakuwa mwema zaidi. Tupe moyo sisi viongozi wa dini na watu tunawaongoza kukiri na kutambua kila lililo jema na kulishika hilo, kulipongeza hilo. Sasa hayo yatadumisha amani kati yetu. Tuwezeshe tuone sera nzuri za nchi hii, iwe kiuchumi, kisiasa, lakini penye kasoro tuwe na unabii unaostahiki kusema kilichokuwa si sawa, ili kuleta tija la amani, haki, upendo, heshima kwa kila mtu. Mungu tunaomba, tumekaa kwa namna mbalimbali, hata tukujua pengine tuulizane wapi. Naomba jukwaa iliyoanza sasa, mtoto huyu asifie mikononi mwetu, bali akue, asidumae, bali astawi, na tuweze kuaridhisha vizazi vinavyokuja umoja huu, uelewano huu ambao daima utadumisha upendo kati yetu, utu wetu, lakini pia utatufanya tuweze kulingana katika kuvumiliana, katika kusaidiana na tukiasikia kitu kimoja. Mungu, unampenda kila mmoja wetu, kwa kuwa umemuumba kwa mfano wako. Tujalie moyo wa kukiri hilo, na wala tusidiliti uso wako, sura yako kwa mtu yeyote, kwa sababu ana sura yako wewe, na si jambo jema, hakuna tija kudiliti sura yako katika wenzetu kwa kisingizio chochote kile. Tunaomba utujalie amani, utujalie mwongozo mwema mbele. Bariki serikali yetu, wabariki wanasiasa wetu, tubariki watu wa uchumi wote, na kila mmoja ana mchango wake.
Tuwezeshe kutambua aliye mdogo au mkubwa, mchango wake unahitajika. Kama vile katika trakta, ni kweli kuna magurudumu makubwa, lakini trekta halitegemei hao tu, vinginevyo halifanyi kazi na halina tija kwa anayelitumia. Kwa hiyo tuwezeshe kuheshimiana hata kwa kubwa kwa wadogo, na hata katika chombo kizito, vitu vingine vidogo sana. Injector pump ni muhimu sana katika engine, ni ndogo, lakini ikikosekana haifanya kazi, trekta zima, gari zima haitembei. Utujalie amani ya kweli ya nje, lakini pia ndani, kuelewana kwetu na kujali daima utu wetu na utu wenzetu na kuheshimu mazingira yetu. Utaomba tubariki na utulinde, wewe uliye mtukufu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kristo Salamu alaikum.
Tumaini letu. Walaikum salam.
Asante.
Tunamshukuru Baba Askofu kwa sala na maombi hayo. Basi baada ya kumaliza, nimkaribishe moja kwa moja Shehe Mkuu wa Mkoa kwa kile alichotayarisha kwa ajili yetu jioni hii. Mheshimiwa Shehe Mkuu, karibu. Tumkaribishe Shehe Mkuu kwa makofi na vigelegele vingi sana.
Assalamu alaikum. Sheikh Mkuu wa Mkoa wa Morogoro, naitwa Sheikh Abdallah Salum Kangambe. Mada yangu nazungumzia maana ya dini na mahusiano. Tumshukuru Mungu kwa sote tuliohudhuria, mkuu wa mkoa, viongozi mbalimbali wa dini na wengineo, na sote tuliopo katika uwanja huu. Uwepo wetu ni ishara tosha kwamba sote tuliopo hapa ni wanadini, na kila mmoja wetu anayo dini. Ni neno rahisi kulitamka, lakini yatupasa kuelewa nini dini. Uelewa wa dini utatufanya tuone ya kwamba kumbe dini si yako peke yako, bali ni dini inakusanya watu wote. Lakini pia itakufanya ujue kuwa kama wewe dini unayo, hata jirani yako na mwenzako pia ana dini yake. Matunda yake ni yepi? Ni kuheshimiana katika dini zetu, kupendana na kushikamana baina yetu. Dini ni utaratibu wowote wa maisha ambao mwanadamu anaofuata katika kila kipengele cha maisha yake ya kila siku. Kwa maana hii ya dini, kila mwanadamu ana utaratibu wa maisha unaoendesha maisha yake ya kila siku. Lakini pia hakuna mwanadamu anayeishi bila kufuata dini fulani. Kwa maana hii, kila mwanadamu anayo dini. Tumezoea kwa mtazamo wa kawaida kusema wapagani hawana dini, lakini kwa maana hii wapagani nao wana dini, kwa kuwa wana utaratibu, wana mfumo wa maisha yao ya kila siku.
Wanapaswa kuheshimiwa kwa kuwa ndio utaratibu wa maisha yao. Kwa kuwa kila mwanadamu dini anayo, ni upi wajibu wa wanadini? Mwanadamu ana wajibu wa kuheshimu utaratibu wa maisha ya wenzake, yaani dini zao, ili waweze kuishi kwa kuheshimiana, kushikamana, kupendana na kuvumiliana. Na ni jamii chache sana hapa duniani ambazo zinaishi zikiwa na dini moja tu, bali jamii nyingi za watu zinaishi na watu wenye dini tofauti. Ni wajibu wetu sote tuliokuwepo hapa uwanjani na wengine wote wanaotusikiliza na Watanzania wote kwa ujumla, tutambue uwepo wa dini nyingi hapa Tanzania, na kila mwanadini ana wajibu wa kuheshimu dini ya watu wengine ili kuifanya jamii iishi katika hali ya amani, upendo, ushirikiano na mshikamano baina yao. Kama walivyo Waislamu, kuna ndugu zetu wa Kristo, lakini pia kuna wengine wana dini yao wanaitwa marasi au mahaile. Wakati wewe kama utapata kitoweo kizuri sana, basi ni kula kuku. Wenzako katika dini yao wanaona kula kuku ni kumdhulumu maisha yake, na hawako tayari kula chochote chenye roho. Kula kuku wako, lakini heshimu na itikadi ya Haile. Ndio msimamo wake, ndio uchaguzi wake wa maisha yake. Tunao wapagani wako wengi ndani ya nchi yetu. Sie tuna taratibu zetu, ikiwa Biblia au Qur'an, lakini wenzetu bado wanafuata taratibu za mababu zetu, nao wanaishi kwa kufuata taratibu hizo. Wanapaswa kutambulika na kuwajua kwamba hawa nao hii ni dini yao. Huwa tuna mfano mzuri sana wa kiongozi maarufu Tanzania kwa jina anaitwa Mzee Kingunge Ngombale Mwiru. Ni mfumo wake, ni dini yake, na anaheshimiwa kwa utaratibu waliojichagulia, na sote wengine tuna wajibu wa kuheshimu waliofuata utaratibu huo. Lakini pia kuna Wabudha na wengine wengi. Kwa kuwa jamii kubwa ya watu inaishi na watu wenye dini tofauti, wanadini hawana budi wajiepushe na tabia na mienendo kadhaa ifuatayo. Kwanza, kukashifu dini za watu wengine. Kufanya hivi, tukiepukana na hii, amani, utulivu na upendo vitadumu na kuifanya nchi ya Tanzania kubaki kuwa kisiwa cha amani katika bara la Afrika na dunia kwa ujumla. Kwa kuwa Tanzania ina watu wengi wenye dini tofauti, hata serikali pia inapaswa kutambua katika mgawanyo wa madaraka na maeneo mengine kwamba wapagani wamo, Waislamu wamo, Wakristo wamo, na kama kuna Mayahudi pia wamo. Kwa kufanya hivi itapelekea kila mmoja kuondoa manung'uniko, lakini kila mmoja ajihisi nchi ni yake, na ndio jambo ambalo litaleta utulivu, amani na upendo baina yetu. Kuvumiliana ni silaha kubwa sana katika dini. Si kila matendo ya dini moja yanawaridhisha watu wa dini nyingine.
Uvumilivu ndio siri kubwa. Niwapongeze Watanzania kwanza kwa kuweza kuvumiliana sana katika mambo ya dini. Wakati huyu anafanya hili, watu wa dini nyingine wanafanya lile, lakini unatambua anayefanya vile yule ni mtu wa dini fulani. Unaheshimu dini yake na unajali uwepo wake katika ibada ya dini yake. Uvumilivu ni silaha kubwa, natumai Watanzania wanayo. Kwa mkusanyiko wetu huu, basi ule uvumilivu uongezeke, kila mmoja amheshimu ili mwenzake, ili upendo na umoja na ushirikiano baina yetu uzidi kushamiri kati yetu. Historia ya Tanzania inaeleza kwamba Watanzania wanaishi katika mchanganyiko wa dini, lakini hatujagawana vijiji wala mikoa, bali tunaishi katika nyumba moja, katika mtaa mmoja, katika kijiji kimoja. Tunaheshimiana, tunapendana, tunashirikiana. Ndio siri ya Tanzania kuwa kisiwa cha amani. Upendo, ushirikiano na umoja huo kwa kikao cha leo basi iwe chachu ya maendeleo baina yetu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na maneno anasema, alikuwa anateremshiwa ule ujumbe na malaika Jibril. Kila Jibril anapomletea ujumbe huwa anamuongezea maneno na kumwambia, mjali jirani yako. Kila anapomletea ujumbe huwa ana maneno anamwachia na kumwambia, mjali jirani yako. Mtume akamshangaza akasema, hakuwacha kuwa Jibril ananihusia kwa jirani mpaka nikadhani kuwa huyu jirani naye ananirithi mimi. Kwa nini amrithi? Kwamba namna anavyohusiwa na Jibril kuhusu jirani, na wakati anamwambia jirani hala kusema huyu jirani wa dini ya gani, la, bali ni jirani, awe mpagani, awe Budha, awe Mkristo, awe Mhaile, lakini Jibril anamuhusia mtume kuhusu jirani yake. Na mimi niwafikishie kwenu, mjali jirani yako. Na ujirani si nyumba moja. Mkiwa mnasoma shule moja, jirani yako, mjali jirani. Mkiwa mnakaa nyumba moja, ni jirani yako, mjali jirani yako. Mkiwa mnapanda basi moja, mnasafiri, ni jirani, mjali jirani yako. Kwa matamko haya, jirani unaye kila kona, mjali sana jirani yako. Lakini pia tuseme mtume huyu huyu wakati anafikisha ujumbe kwa watu pale Maka, kulikuwa na Mayahudi, na kuna Myahudi mmoja alikuwa hampendi mtume, anamfanyia visa. Mtume akienda msikitini, yeye anamwekea kinyesi katika njia ya kwenda msikitini, lakini pia anamwekea miba. Mtume anakanyaga kinyesi kile huku akijua kwamba aliyefanya hivi ni Myahudi fulani. Anajichoma na miba huku akijua anayefanya hivi ni Myahudi fulani. Baada ya muda kadhaa, ile miba na kinyesi wala havioni. Akawauliza wenzake, yule jamaa aliyekuwa ananiwekea kinyesi, mbona siku hizi sikioni? Waislamu wengine wanamwambia bwana anaumwa. Mbona hamjanambia nikamtembelee nikamjua hali?
Mtume anatoka nyumbani kwake anakwenda kumtembelea Yahudi yule aliyekuwa anamwekea kinyesi na kumwekea miba barabarani. Wakati Mtume anagonga mlango na yule Yahudi anasikia sauti ya Mtume na yuko ndani ya kitanda, akawa anatafuta mlango wa kutokea, anajua leo zamu yangu. Lakini kumbe Mtume anaingia pale ndani, anamwambia rafiki yangu, bwana, nimekumisi kwa kauli ya sasa, kuna mchezo wako ule, nilipoona kimya nikakuulizia na nikaambiwa unaumwa, nikaona nikutembelee, pole sana. Tuvumiliane pamoja, tunawezekana tukawekeana vinyesi na miba, lakini bado tuondoe hisia hizo, kila mmoja amjali mwenzake na amthamini mwenzake. Mtume wetu wakati yuko Maka aliishi kwenye mazingira magumu sana, mpaka ikapelekea awaambie Waislamu walioko Maka, jamani, hameni, hao watu wa Maka watatuua, watatumaliza. Lakini swali linakuja, ahamie wapi? Kuna nchi moja iko katika bara la Afrika, enzi hizo walikuwa wanaita Habasha, lakini kwa leo hii ni Ethiopia. Kulikuwa na kiongozi Mkristo anaitwa Najash au Negas. Yule Mkristo alikuwa maarufu kwa uadilifu na upendo. Mtume anawaambia Waislamu wenzake, jamani, hameni Maka, ondokeni, nendeni katika bara la Afrika, kuna kiongozi, kuna mfalme mwema muadilifu, ni Mkristo. Na muhamu wa kwanza kabisa Waislamu wanatoka Maka wanakwenda Ethiopia, licha ya kuwa kuna kiongozi Mkristo, lakini ana sifa ya uadilifu. Waislamu wanaingia Ethiopia, Habasha, na wanafanya maisha pale. Hawakuwa watu wa dini moja, lakini walikuwa watu wa dini mbili tofauti. Tunapaswa kuishi maisha haya. Tuko dini mbalimbali, lakini tuishi ndani ya Habasha, tuishi ndani ya Ethiopia na dini zetu na tamaduni zetu. Mungu anasema, enyi watu, hakika nimekuumbeni kutokana na mwanaume na mwanamke, na tumewajalia mataifa na makabila mbalimbali ili mpate kujuana. Hakika mbora wenu mbele ya Mungu ni amchaye zaidi Mwenyezi Mungu. Ndugu zanguni, duniani kuna makundi mengi, na kuna makundi huwa yanaonekana ya sura ya dini fulani, lakini kuna watu fulani wanatumia makundi ya dini fulani au utashi wa dini fulani kufanya mambo yao. Si kila anayemuua Muislamu msikitini kwamba huyu ni mtu wa dini fulani. Sio kila wanaofanya ujambazi wakati mwingine wamevaa hijabu na vinginevyo, lakini inawezekana ni mwizi mmoja tu kaona staili ya kuiba ni ipi, hebu nijifanye na nivae kama mdada fulani, ili atumie mbinu ile kupiga hela, kuiba na kadhalika. Bado tendo lake hili linabaki kama ni mtu mwizi, ni mtu jambazi, halipelekei likawa lile tendo au vazi alilovaa lina uharamu na kadhalika. Ndugu zanguni, leo ni siku ya historia. Kwa uwepo wetu, kila mmoja ashuhudie kwamba ni tendo la kihistoria. Mungu alidumishe baina yetu ili leo lisiwe mwisho, siku nyingine tuje tukutane katika tendo kama hili. Mungu aidumishe Tanzania, Mungu aidumishe Morogoro. Mungu adumishe amani na upendo baina yetu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam.
Makofi mengine na vigelegele vingi sana. Hayo ni maneno ya Shehe Mkuu wa Morogoro. Kweli unaweza kushuhudia nyadhifa nyingine haziji kirahisi rahisi, lazima kichwani uwe mzito ndio upewe wadhifa. Ndiyo maana shehe ameshuhudia na ametuonyesha kwamba anajua mambo na ameweka vizuri kabisa hadharani. Tunakushukuru sana. Naomba tumpigie tena makofi na vigelegele vingi sana. Sasa niwakaribishe kwaya KKKT kwa haraka haraka kama ilivyo desturi, tufike hapa mbele haraka haraka na Jamani, makofi na vigeregere kwao vingi sana. Mwenye masikio haambiwi sikia na mwenye macho haambiwi tazama, ila kama vinafanya kazi ujumbe unaopata moja kwa moja. Nadhani tumepata ujumbe mzuri, tumeuelewa vizuri na tuka hayo ambayo tumeyasikia. Nimkaribishe sasa Shehe wa Magohora atuongoze kwa sala.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba wewe ndiye uliyeumba mbingu, ardhi na vilivyomo. Wewe ndiye unaleta amani katika nchi. Wewe ndiye unayedumisha amani katika nchi yetu ya Tanzania. Tunakuomba umjalie rais wetu wa Jamhuri ya Tanzania ndugu John Joseph Pombe Magufuli awe na afya njema, umpe umri mrefu, mpe uadilifu katika utekelezaji majukumu yake. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba umjalie mkuu wetu wa mkoa nguvu zaidi za kuweza kusimamia majukumu yake katika mkoa wetu. Dumisha amani, upendo na mshikamano katika nchi yetu ya Tanzania. Wadhoofishe mafisadi, wakose nguvu ya kufanya ufisadi huo. Ondoa rushwa katika sekta mbalimbali nchini ili Watanzania waishi kwa utulivu, amani na upendo. Ewe Mwenyezi Mungu, ondoa chuki baina ya wakulima na wafugaji katika mkoa wa Morogoro. Amen.
Kwa sala hizi lazima leo wote ni amani, leo wote ni furaha, leo wote ni mapendo. Tumshukuru Mungu kwa makofi na vigelegele vingi zaidi.